Mita 1300 kutoka katika kilele hiki cha msitu wa asili kwa maana ya Esimingori ndani ya wilaya ya Monduli, msitu ambao upo chini ya wakala huduma za misitu Tanzania kwa maana TFS.
Esimingor ni msitu wa asili uliohifadhiwa mwaka 1954 ukiwa na ukubwa wa hekta takriban 6500, na ni msitu ambao kweli uko katika maeneo ya mwinuko wa milima kama mnavyoona. Ni msitu ambao una bioanuwai kubwa ya mimea na wanyama, na kiuhalisia msitu huu umehifadhiwa na kuheshimiwa na wakazi wa maeneo haya kwa sababu pia unatoa huduma kubwa sana ya kiekolojia, hususan maji kwenda katika vijiji ambavyo vinazunguka maeneo haya na mashamba makubwa yanayozunguka msitu huu. Kwa watu wanaopenda kufanya utalii ambao unashughulisha physical activities za kiutalii, ni maeneo mazuri sana kufanya utalii huo.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja naye anafika hapa, lakini kubwa akitoa msisitizo wake kwa wawekezaji sasa kuanza kufikiria ni kwa namna gani wanaweza kufika katika maeneo haya na kufanya uwekezaji ili kukuza biashara ya utalii.
Kulikuwa kuna dhana ya kwamba utalii unafanyika katika maeneo ya hifadhi kwa maana ya national park, lakini kumbe utalii ni maeneo yote yaliyohifadhiwa vizuri. Kamishna amejitahidi sana kuainisha maeneo mbalimbali ambayo kiukweli tukiyawekea mkakati mkubwa yataweza kuingiza watalii wengi. Nimekuja kukagua barabara ya kilomita 13 ambayo kiukweli barabara hii ilikuwa haiwezi kupitika, lakini kutokana na fedha ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais, hakika sasa tunaanza kuona utanuzi wa maeneo ya utalii.
Ni barabara hii ya urefu wa kilomita 13 kwa kiwango cha moram au changarawe chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania kwa maana TFS inajengwa ili kuhakikisha maeneo ya msitu huu yanafikika kiurahisi.
Mipango yetu kwanza ni kuhakikisha eneo hili linafika kirahisi, na ndio hasa tumetumia fedha hizi ambazo tumepata kutoka kwenye fedha za kupunguza makali ya uviko alizotoa Mheshimiwa Rais. Tukaamua kujenga barabara kuhakikisha eneo hili kwamba linafika kirahisi. Barabara hii yenye urefu wa kilomita 13 imejengwa kwa uimara kabisa kufanya ipitike mwaka mzima, lakini tumeshafanya mapitio ya mpango wa usimamizi wa msitu huu na kuainisha maeneo ambayo yanaweza kufanya uwekezaji wa miundombinu ya kuwezesha utalii, hasa mambo kama hoteli, makambi, campsite, na maeneo hayo sasa tunayatangaza rasmi kwa wawekezaji ambao wana weledi na uwezo wa kutoa huduma za kiutalii.
Nikiripoti kutoka hapa katika msitu huu wa asili Esimingori ndani ya wilaya ya Monduli, mita 1300 kutoka usawa wa bahari. Mimi ni Dr. Kadashua TV saa moja.